Kuna vitoto vingi vya wabunge pale Dodoma, tunashindwa kuwapelekea hilo trekta la kisasa. Aya, tuachane na ya kisasa. Hapa kuna matrekta ambayo yamepitwa na wakati, yanaitwa Ferguson, Thompson. Trekta linauzwa euro 500, 700, 600, mazima kabisa. Kwa sababu mzungu akikuuzia kitu anakuambia, anakupa na guarantee hata kama ni used, kwa sababu wao wenyewe ndio wanajua, ana test, anakuambia nakupa na guarantee miaka kadhaa. Tunashindwa kukusanya hata matrekta ya used hata 50, 60 tuwapelekea vijijini huko, haya ya kizamani yenye majembe tunashindwa mpaka tukampe Babalevo gari ambalo linaweza likasimama balaa ya trekta 10 au 20. Tunampa Babalevo, ana thamani gani Babalevo peke yake kuliko kusaidia wanakijiji milioni 1 wao wa kijiji fulani? Unampa Babalevo peke yake, unampa Asha Baraka peke yake. Yaani ni sawa unamkabidhi Asha Baraka trekta 20 peke yake, alafu ni mlevi anaenda kucheza twanga pepeta, alafu naambia nchi ni maskini. Kwa nini ile hela aliyosimama nayo Asha Baraka tusiipeleke Tarime kule kwenye vijiji, watu matrekta 10, mengine tunapeleka Bunda, mengine hatutakuwa tumewasaidia wale wananchi kupunguza ile adha ya mang'ombe na majembe ya mikono. Nimewapa mfano mimi, niwaambie hivi, hapa Ulaya kijiji kina trekta moja tu la kisasa ambalo lina uwezo wa kulima hata siku 2, kijiji kizima akiamua kukesha masaa 24 anaweza akakung'uta kudaradeki, yani mpaka wewe mwenyewe kwa sababu si ana seti tu na kuweka mafuta. Sasa hebu fikiria sisi hela zote tunakimbiza kwa Babutale. Libabutale alijui hata kuongea. Libabutale eti ni libunge alijui kuongea, ni machawa, linaenda kubadilishana nini mawazo na mbunge wa Ujerumani? Alijui kuongea hata Kiingereza alijui. Ndio maana tunasema kwamba warudishe ile system ya zamani, ili uwe mbunge, peleka CV zako tuone uliposoma. Hii swala la kusoma na kuandika ni kampeni fulani ya wizi, ni kampeni fulani ya kumlinda aliyoko madarakani, kwa sababu majinga huwa yanajikita kwa mtu aliyemweka. Haliwezi likajikita kwenye upande wa akili, kwa sababu halina akili, linaangalia anayemtunza tu. Majinga kawaida yanaangalia anayemlisha. Mtu yoyote libumunda linaangalia mtu anayemlisha tu, haliwezi likawaza. Hiyo ni formula. Mtu yoyote asiyekuwa na akili anadili na anayemlisha, hawezi akadili na akili yake kwa sababu hana. Hiyo ni formula kabisa ya kimaisha. Anayekulisha unamnyenyekea kama wewe una akili, kwa sababu huwezi kuzalisha, huwezi kutafuta, ni manjanja tu. Kweli mimi nawaambia Mtanzania, nimekuona, panda uje upige nondo na mimi niteremke. Unadhani mimi nawaambia uongo? Mimi nawaambia ukweli. Tusikubali saizi hawa watu hamna wanachofanya. Nadhani na nyewe saizi mnanielewa wengine. Hizo biashara za maji sio biashara. Hizo biashara za maji sio biashara. Nyie saizi mnatakiwa muwe mnaishi vizuri. Angola hii hapo saizi inaanza kutuacha mbali. Angola. Na sisi ndio tumeenda kuipatia uhuru. Angola hii hapo inatuacha sasa hivi. Angola mpaka saizi ukitaka kwenda unasikia siku nyingine mpaka wanaomba visa. Angola hii hapo. Sisi tumabumunda tu tumekaa tu. Mwaka ule wa 2006 hawa wakina Andrew Chenge wana trillion, wana matrilioni visiwa vya Malta. Na huyu nani sasa? Huyu tukimminya vizuri huyu Mwigulu Nchemba. Kama Andrew Chenge tu alikuwa mwanasheria. Andrew Chenge alikuwa mwanasheria mkuu, alikutwa na trilioni 3 visiwa vya Malta mwaka 2006 sio 2000 na ngapi. Andrew Chenge alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, alikutwa na trilioni 3 visiwa vya Malta, kakisiwa fulani kako karibu na Italy. Na akasema, akawaambiaje Watanzania? Watanzania namna gani nyie hivi, mbona kwangu ni vijisenti tu? Ndio tukapataga neno lile la vijisenti. Trilioni 3 mtu anakuambia ni vijisenti. Sasa tukiminya vizuri huyu Mwigulu Nchemba ambaye alishakaa kwenye uwaziri wa fedha na yeye ndio ametumika kwenye kuvuja hela, ndio katumika kumpa Angela Kizinga bilioni 16, ndio katumika kumpa Abduli bilioni 4, ndio katumika kumpa Masauni sijui bilioni ngapi. Yeye ana ngapi? Swali, yeye ana ngapi? Kama anagawa mabilioni hivyo, yeye ana ngapi? Ndio maana anamiliki timu.
Anamiliki timu ya mpira. Mchezaji wa Kinigeria pale analipwa milioni 20 kwa mwezi. Alafu nyie mmekaa mnasubiri mkale ngozi za kondoo, mle ngozi za mbuzi, alafu mkajisifie na sisi tunakulaga nyama. Mnakula manyoya, maappendix matupu. Na nyewe UVCCM kaeni kwa kutulia, na nyewe wenyewe mnakula ngozi. Kaeni hivyo hivyo. Nyewe UVCCM mnakula ngozi, ndio maana na nyewe mnapewa viera mkawe wa Korinto. Makorinto wa majinga. Eti mimi ni Mkorintio. Mnakosa hela mpaka mnaamua mjibadilishe dini mkawe wa Korinto. Hizo mambo ya kijinga, tuisakame CCM. Sasa mnapoenda kusakama Vatican, wewe Vatican pana kuhusu nini? Ni upumbavu na ujinga na uchawa. Wageukeni. Tukiwageuka wote tutashinda. Tuwageuke wote, tusiwe Wakorintio. Wote hamjui kusoma. Hebu angalia hata yule wa Wakorintio hajui kusoma, na yule diwa, nani yule hawajui kusoma. Maana yake nini? Unapokuwa hujui kusoma, unajua kabisa mimi hapa sina jinsi, ajira sina, hapa ni mimi niwe chawa tu. Babalevo, Babutale, Asha Baraka ndio hao. Wakina sijui Kibajaji, mabunge yote. Na lilikuwagapo lingine lile sijui liliendaga wapi. Mengi tulimsukuma si nani, wote majingajinga tu. Haya ndio mabunge eti ndio anaenda kutunga sheria. Okay jamani, mimi ninaishia hapo, nimwachie Mtanzania hapo. Karibu Mtanzania.
Anko Sama, kabla hatujashuka leo, nimepita TikTok hapa nikakutana na klipu yule dada anayejiita Mama Chanja, yule mchekeshaji. Wamenunua mihogo sijui na viazi vitamu vingi kwenye sinia, wameweka mautumbo ya kuku. Kulikuwa ana kijana mmoja hivi anajiita Msukuma kwenye gari. Yule kijana akawa anashangaa utumbo wa kuku unaliwa, wanamcheka utumbo wa kuku unaliwa, utumbo wa kuku. Yaani wamenunua mihogo kwenye kisinia, alafu utumbo wa kuku mwingi. Kwanza yule Msukuma akauliza, hivi hiki nini? Au ni pweza? Wakamwambia huo ni utumbo wa kuku, huo ni utumbo wa kuku. Aise, nimecheka sana, nikakumbuka maneno yako Anko Sama. Kumbe watu wa Dar ndo wana harakati. Hebu nendeni muone. Halafu Mama Chanja akawa namwambia yule Msukuma, haya ndo maisha yetu huku da, utumbo wa kuku. Sisi kule kwetu utumbo wa kuku tunafukia hata umbu asili, yaani hata umbu tu hatumpi, kwa sababu haustahili kuliwa. Eh? Utumbo wa kuku mnakula, alafu wao huko wanakula vitu vinono, wanakula mapaja, unakuta kuku kwanza sisi kuku tunakatakata vipande, wakina Mwigulu wakatikati vipande, yule kuku anabanikwa jinsi alivyo, kuku anatolewa jinsi alivyo, ametolewa tu manyoya na utumbo tu na kichwa, ananukia tukio mtaa wa sisi tunasikia kabisa huko anakula ugali na kuku. Njoo kwetu sasa, watoto ndo wanawekewa utumbo wa kuku na miguu, baba na vipande vyake alivyowekewa, na hapo kaja mgeni. Hapo tena mwaka mzima nilikuja kusimulia hapa historia iliyonikuta mimi nyumbani kwetu kijijini. Kule kwetu Anko Sama, hiyo unajua kanuni za Wasukuma na Wakurya kule kwenye kipindi cha kilimo, kipindi cha masika, wanajikusanyaga familia hata tatu tatu, mnaenda kumsaidia familia moja shambani, kama ni kupalilia, kama ni kulima. Sasa hiyo siku ilikuwa zamu yetu nyumbani.
Hiyo hata Usukumani ipo hiyo.
Ilikuwa zamu yetu pale nyumbani, baba wamemtembelea wageni majirani, baba wadogo, baba wakubwa, tukaenda shambani. Tukaenda shambani, muda wa kula ulivyofika nyumbani, mama akaniwekea nyama, na alikuwa amechinja kuku, akaniwekea nyama na ugali kwenye sinia, masinia yale ya rangi rangi, kama mnayakumbuka yale ya zamani ya rangi rangi yale. Akaniwekea nyama za kutosha, akaniwekea na ugali mkubwa. Sasa katika kutembea napeleka walipokaa wageni wale waliotoka shambani kulima, baba yangu naye akiwepo.
Anko Sama bwana we, bwana we, si nikajikwaa nikaanguka. Ukichanganya umaskini wa baba, ukichanganya uchovu wa kazi ya shambani, yani hakuna aliyenitetea katika wale wageni. Nilipigwa, nilitandikwa. Anko Sama, nilipigwa. Baba alikuwa amevaa magambuti, kama mnayajua yale magambuti. Alinikanyaga shingoni, akaniweka vizuri, akanikanyaga miguuni, makalio yakawa juu kwa juu. Baba, Anko Sama, nilipigwa. Ukichanganya baba ni maskini, ukichanganya njaa, ukichanganya ile ni kuku, kuku yenyewe tunaila kila mwisho wa mwaka. Hey, Mungu wangu. Nilipigwa kipigo ambacho hata wale wageni hawanisaidii, na wenyewe wana hasira na mimi. Unamwaga kuku, unamwaga kuku, unamwaga kuku. Yaani mtoto wa tajiri asingepigwa vile, mtoto wa Mwigulu Nchemba asingepigwa vile, mtoto wa sijui Ridhiwani Kikwete asingepigwa vile. Lakini mimi mtoto wa maskini nilipigwa kama vile sitakiwi kuishi kabisa duniani. Nilionekana muhaini kwenye familia, nilikuwa muhaini. Yaani hata wale wageni wananionea roho mbaya. Wacha lipigwa tulijinga linatembea linapishanisha pishanisha miguu hadi linamwaga vyakula. Hiyo ni nini? Hiyo ni kwa sababu ya umasikini, kwamba tutapata wapi tena mboga? Cha ajabu zimemwagika zile mboga zilizoolewa, zikaoshwa, zikachemshiwa tena mchuzi. Yaani mama alizizoa na wageni waliendelea kusubiri chakula. Zilizoolewa zikaoshwa, zikafanywa tena chakula, watu tukaendelea kula. Haya, nenda kwenye familia zao za kina Mwigulu Nchemba. Zikimwagika zinawekwa kwenye dustbin, hata umbwa hatakiwi kula, huo ni uchafu. Sisi hata utumbo hatuachi. Yaani tunachokitoa ni manyoya peke yake, hata utumbo hatuachi. Halafu tunakaa tunasema CCM mbele kwa mbele. Mtu anatanguliza tambi, ameshiba ugali na chainizi wa ugali na mboga za majani, sijui matembele, anatembea kitumbo mbele. Unakuta vitoto nyumbani havina hata nguo, vinatembea uchi. Ana vitoto vingi kama ngazi za magereza, eti na yenye anatembea eti kifua mbele. CCM mbele kwa mbele, tunaipenda wenyewe. Ukirudi nyumbani kwake ana watoto wengi kama mchere. Yaani watoto wamepangana kama ngazi za magereza. Kabla hajamaliza mwaka mwingine, hajazaa mwingine, hajamaliza kulea huyu mwingine. Yaani maskini. Eti ndo tunachokijua sisi. Kuongea, kuzaa na kuwa machawa na kuwa mambumbumbu. Elimu yenyewe watoto unawazalia, unawazaa wengi, elimu yenyewe haipo. Uchumi wenyewe mgumu. Yaani tafarani tu ili maskini tu tietie fujo tu, yani onekane una watu. Yaani mimi naonaga kweli kabisa ndugu zangu. Majamaa mengi ya CCM yani unakuta amezalisha mke wake. Yaani amezalisha mke wake kama vile anataka kuandaa kijiji cha kwake mwenyewe. Eti ni mtu wa CCM. Na anatembea amevalia kofia zile zimeandikwa utu sijui na nini, sijui utu na kazi, sijui utu gani sasa wanaozungumzia wao. Nyumbani amemzalisha mke wake watoto wengi. Hajamaliza haka kajamaliza. Unakuta darasa moja ana watoto wawili. Mtu na mdogo wake. Yaani jinsi gani watoto hawajaachana mbali mbali. Mwaka mmoja mwingine, mwaka mmoja huyu, mwaka mwingine huyu, mwaka mwingine huyu. Yaani vitoto vinafuatana, kila darasa na mtoto, kila darasa na mtoto. Alafu elimu yenyewe mbovu, chakula chenyewe cha kuwalisha hana, matibabu yenyewe hospitalini huku ukienda unaangaliwa tu, manesi wanakuangalia kama hawakujui. Watoto wakiugua nyumbani hapo, muda mwingine anakimbia mje anatelekeza hapo na mwachia mke wake hangaike. Kazi tu sisi ni mambo ya kitandani ndio tunaweza. Kujali nchi, yani kusimamia nchi yetu irudi mikononi mwetu, tupate haki wote, tule keki ya taifa wote, hatuwezi.
Tunakuta amekaa kwenye nyimbo tu za CCM huko, ni kuimbia tu CCM, kuimbia tu CCM. Eh? Unakuta lingine linapitaga linaokota vyuma na nanunua vyuma chakavu, vyuma chakavu, vyuma chakavu. Ukilikuta kwenye nyimbo za CCM linaimba mpaka sauti ya tatu. Linaimba limwanaume limekazana kidevu kimejaa ndevu, linaimba sauti mpaka ya tatu. Tunaitaka wenyewe CCM mbele kwa mbele, wacha isome namba hii. Unajiuliza, huyu si baba fulani huyu? Huyu si baba fulani nyumbani pala na watoto wengi, mchere wengine kengine kanalilia uji, kengine kagonjwa, kengine kanatembea matako nje, kengine kanatembea tumbo imefura, kengine kamekunywa sijui kamekula mirenda imejiviriga viriga tumboni, yani fujo fujo nyumbani kwake pale. Yeye kwa sababu ni mzazi, amenyooshewa katisheti kake vizuri na mke wake, ameenda kuimba kwaya, ashasahau shida za nyumbani kwake. Hao ndo watu wa CCM. Hao watu kiwadanganya kwamba Tanzania haina kitu kinachoitwa bahari, wanaamini. Yanaamini kabisa. Yanaamini kabisa kabisa kabisa. Ukienda pale unashika maiki pale unagombea, ukaiambia acha ni kusikiliza watu wa mtandaoni, Tanzania haina bahari, haijawahi kuwa na bahari, bahari inaishia Kenya. Yanaamini. Wanasema kwamba tumeuza bandari. Msiwaamini hao wa mtandaoni, wachochezi ni wazungu wamewatuma. Tanzania sisi hatuna bahari wala bandari, bahari inaishia Kenya. Sema baba, sema, sema. Sasa unajiuliza huyu baba yake fulani huyu. Kwani baba yake huyu alizaliwa wa nini huyu? Usingepiga hata puchu tu chooni huko kaliterekeza huko. Yanaamini kabisa. Hivi Anko Sama, angalia majitu kama yale ambayo yako pale Kigoma, yale aliyokuwa na yaliisha Babalevo ubwabwa ile siku. Yananyakuana kama vile maumbwa ya hostage yanalishwa. Majamaa yale ukaya
Ule ujinga wa hali ya juu sana, ujinga wa hali ya juu sana. Yaani hapo ndo inaonekana kwamba nchi ni maskini.
Yale majamaa yanagombania masufuria eti ya kombe ukoko. Majamaa yale Kigoma ilivyokuwa haina lami, katika mkoa sijui namba 2 kwa umaskini, sijui namba 3. Kigoma ni mkoa ambao umetelekezwa, mkoa unanuka vumbi, eti raia wanaenda tena hapo ni mjini. Zingatia neno Anko Sama, pale ni mjini, yani pale ndo Kigoma mjini, watu wananyang'anyana masufuria wa kombe. Je, wa Kigoma vijijini inakuwaje? Wa Kigoma vijijini eh? Yale hata Babalevo akayadanganya pale kwamba hakuna kitu Tanzania hapa kinaitwa Tanzanite. Msikubali kudanganywa, hatuna kitu kinachoitwa Tanzanite. Yanaamini, yanaamini kwa sababu ni majinga, ni majinga, ni majinga. Hivi kweli Msukuma, wanasema Wasukuma ni washamba, jinsi wanavyolima mpunga wa kutosha, jinsi walivyokuwa wakulima, uende pale tu na wapelekea ubwabwa. Kwanza watakushanga, wataanza kuongea Kilugha wao kwa wao, wataelewana wao kwa wao. Yaani utashangaa unarushwa hata mawe, utashangaa unapondwa mawe. Yaani utaanza kusikia wanatokota tu Kilugha. Juu hapo wanakunanga wewe, yaani hapo wanakusema wewe. Huyu ametuchukuliaje mna? Sisi hapa tunalima vizuri mna, tuna mampunga michele ya kutosha, tuna nyama ng'ombe za kutosha, mbuzi zipo tunafuga. Anakuja kutuambia tule mchele, sijui tupange foleni tule ubwabwa. Yatakufurumua masukuma na matusi hapo, utakimbia. Eti Babalevo, Babalevo jinsi Kigoma ilivyochoka, ile bajeti aliyotumia kulisha watu pale, zaidi ya hospitali zaidi ya 3 zingepata madawa. Usikute kwenye jimbo lake pale watu wanakufa kwa kukosa tu madawa, kwa kukosa tu sindano ya UTI, kwa kukosa tu azuma zile za UTI, watu wanakufa kwa kukosa dawa za malaria. Akina mama wanakufa na watoto wao matumboni kwa kuumwa malaria. Yeye anaenda anachukua mabilioni ya fedha, sijui milioni 200, 500, anaenda kununua mang'ombe, anamwalika Shilole eti kae njooni tule, njooni tule. Hivi mbunge mwenye akili kabisa, msomi, anaweza kafanya upumbavu wa namna hiyo?
Hiyo ni kwa sababu wameruhusu kuletewa tutusa kwenye jimbo lao. Ni kwa sababu wamekubali kuletewa rigagagigigogo kwenye jimbo lao. Hivi mtu kama Mpina ile alivyokuwa smart vile kichwani, aende eti aende, wananchi wake wanalia pale hawana barabara, wanalia pale hawana sijui nini, hawana elimu, madawati hamna, watoto ubao, tumeona kwa Boniai kule darasa halina ubao. Eti mbunge anakimbilia, ndo amepewa tu bunge, anakimbilia kuwanunulia gari la maharusi. Watu waendelee kuoana pale tu Kigoma pale, waendelee kuzaliana zaliana tu, ajira zenyewe hazipo, hospitali zenyewe huko huko madawa kuna, vitanda kuna, wakina mama wanajifungulia kwenye masakafu. Limtu linatembea babalevo kitambi kikubwa utazani jeneza linatembea. Walisema sijui siwezi. Mimi sasa ndo mheshimiwa. Pua ndefu zinamaliza hewa zetu tu bure, ujinga mtupu. Mimi nakwambia hii serikali tukiangusha, hao machawa mnaowaona wote hao mtashangaa wanaanza kutuletea na sisi uchawa. Utashangaa wanaanza kutuletea wananchi. Yaani wananchi tutakuwa na thamani, tutakuwa na thamani kubwa. Ndio mtaona thamani ya wananchi ikoje tukiitoa hii serikali ya CCM madarakani. Oya, yeye asikwambie mtu, tutasaminika vibaya mno, tutaheshimika vibaya mno kwenye hili taifa. Hata kuwepo mtu ana kitambi kibaya kibaya, hata kuwepo mtu sijui anajiita Doto Magari kichwani amejaa manywele amevuruga vurugika, akili kisoda, yanakaa tu kututrendisha hapa tujisahau na mambo ya kina Chief Godlove. Mali zetu ziendelee kuchotwa, ndugu zetu wametekwa, wengine wameuliwa, wao wanatuletea trending za kisenge kisenge, tunaunga mkono. Nchi tukiichukua, hata hizo trending za kipumbavu hazitakuwepo, hatutakuwa na muda nazo. Katiba imenyoka, serikali ya CCM haipo, hakuna mwananchi kuonewa, hakuna mwananchi kuibiwa, hakuna mwananchi kutekwa, hakuna mwananchi kuteseka kwenye taifa lake. Haya yote ni kwa sababu katiba mbovu, kwa sababu mimi na wewe na mwingine na mwingine na mwingine hatusaminiki, kura zetu hazina muhimu, watafanya wanavyofanya wao. Angalieni Uganda kilichotokea. Bobi Wine kashinda kwa 70% sijui 69 huko. Kimseveni kile kizee na kimenyauka kama vile mkonge ulioanikwa. Kimenyauka ngozi kama mkonge ulioanikwa juani. Eti kimeshinda kwa 25%. Mananchi majinga ya Uganda yanashangilia. Mnashangilia nini? Mtu tokea 86. Mama na baba yangu hawajawa kuoana. Baba yangu ndo yuko shule ya msingi. Eti kizee kiko shuleni, kiko madarakani hadi leo. Majinga kabisa yanashangilia Museveni, Museveni president. Ai, nikasema hata Uganda nayo ina matutusa. Miaka 10 na ngapi, mihula 7 yote mtu sijui miaka 40 na ngapi yote mtu yuko madarakani, bado mna hamu ya kuendelea kumdai akae madarakani. Kimtu kimezeeka kabisa, kimezeeka kama mkonge ulioanikwa juani, kimezeeka kama mboga za majani zilizopigwa na jua. Hakina akili, kikikaa ndoto kinazoota usiku ndo kinachohutubia asubuhi wananchi. Ni kama kuna siku niliwahi kumzungumzia hapa yule mjinga nani Msigwa. Alilala akaota treni imejengwa hewani, akaota treni imejengwa angani. Akaja akaita wasanii, akaita waandishi wa habari, akaanza kutuambia sisi wananchi, tuna mpango, tuna mpango, tuna mpango Dar es Salaam tujenge treni ya angani. Angalieni nchi zingine hiyo ipo, tuna uwezo tunao, tunatakiwa tujenge. Mheshimiwa Rais anaingia kazini, tunatakiwa tujenge treni inayopita angani. Sasa unajiuliza sasa, hili nalo lijinga hili limetokea wapi? Sijui limekunywa mbege. Treni yenyewe hii hapo imeishia Dodoma, kila siku inapiga mapanja tu, kila siku inapiga misamba tu, inatuulia ndugu zetu, hata mtuambie imeua watu wangapi. Imewashinda kufikisha Mwanza, imewashinda kufikisha hata Singida. Imeishia tu Dodoma hapo. Ndo mtaweza kujenga hizo za angani. Hizo kwanza angani mnazijenga jengaje hizo za angani hizo? Miendo kasi yenyewe inawapa shida tu, inatembea mingine matairi yamepinda. Hizo treni za angani mnazijenga zipi? Au mnatuletea ungo?
Kwa sababu Ikulu sasa hivi wachawi kibao pale Ikulu. Wachawi kama wote, wachawi mvua. Yaani serikali na machawi, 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 machawi mvua. Labda wanataka watuletee ungo tupae wananchi tujue, kwa sababu huwezi kutudanganya. Yaani ndio maana nawaambia speech kama zile wanaamini sisi ni kama yale majamaa ya Kigoma yaliyokuwa na nyang'anyana masufuria ya kombe ukoko. Ndio maana wanatuletea speech za kipuzi, upumbavu, bullshit. Huwezi kuambia wananchi kwamba utawajengea treni ya angani wakati treni ya chini ya ardhi ya umeme imekushinda kufikisha pale mlipowekea azimio ifike. Msitudanganye, msituletee mambo ya kipuuzi. Kadanganyeni majinga ya Kigoma pale, matani yangu yale maha. Kadanganyeni maha yale matani yangu ya Kigoma yanayonyang'anyana masufuria. Ukikuta yamekaa mawili matatu kwenye basi, yanabishana. Wanachobishana hakieleweki. Yakisha kula tu ugali na migebuka basi, Babalevo wewe kuwa tu mbunge. Yanampitisha tu hata kwenye kuandamana, yajaandamana, hayana faida kwanza. Mimi hata nisiongea, hayana faida kwenye taifa hili. Yangekuwa na faida yangeruhusu mjinga kama yule aende kukaa para na yalisha maubwabwa. Majimbo mengine kuna wabunge hata wataki kuonekana mtaani. Jimbo kama la Tarime pale wamempeleka mbunge asiyejielewa pale, uonekane mtaani yetu na walisha ubwabwa. Ndugu zao wameuliwa kiasi kile, utapigwa mshale. Utashonwa mshale wa shingo kwa babake utokee nyuma ya shingo. Babalevo anajimwamba faya, anajibaraguza anavyojua, kwa sababu jimboni kwake kuna matutusa ya kutosha. Kuna magagagigi gogo mambumbumbu ya kutosha. Sasa hii serikali, ndugu zangu, speech zao wanazotoa wanadhani sisi bado ni tuna akili kama zile za kina Waha, zile za kina wale waliokuwa na nyang'anyana masufuria pale Kigoma. Nimeona klipu nyingine eti mbunge amenunua mabati 20, anawadanganya watu jimboni kwake, ameyanunua kwa bilioni 3. Bilioni 3 na yanapiga kabisa makofi. Kulikuwa na mamama kabisa, asante baba. Nikasema huyu ni mama wa mtu huyu. Huyu ni mama wa mtu, si bora angekuwa mgumba tu asizae huyu. Mabati 20 kwa bilioni 3, wapi na wapi? Wanaonesha misumari hata ndoo ndogo haijai. Anasema ameinunua ile misumari kwa 200,000. Yanapiga makofi, yanapiga vigeregere. Mpaka unajiuliza, haya majingo kiambia Tanzania haina kitu kinaitwa dhahabu, yataamini. Haya majingo ukiambia kwamba Tanzania haina kitu kinaitwa Ngorongoro, yanaamini. Haya mapumbavu kiambia kuna kitu Tanzania hakuna bandari, yanaamini. Ukiambia kwamba Tanzania haina kitu kinaitwa gesi, yanaamini. Kwa sababu akili zao zinaamini upuuzi wa CCM, ushabiki. Yaani huju nidanganye eti umenunua mabati 20 kwa bilioni 3. I say, mimi ndo maana kaona, ndo maana unasikia, ndo maana nikawa najiuliza, hivi wanaanzaje kutongoza watu mpaka wanawapandisha kwenye maroli, kwenye matrekta? Hivi wanawakonvinsi? Kwa sababu kumbe wanajua ni wana mazombi ya kutosha kwenye nchi. Wanajizolea. Pale Kigoma ukienda na maroli yako 30 utayajaza yote kwenye maroli, kwa sababu bado hayaelewi nchi ikoje. Hayajui katiba, hayajui kama kuna mihimili, hayajui kama kuna kitu kinaitwa mahakama, hayajui kama tuna bandari, hayajui kama tuna gesi, hayajui kama tuna makaa ya mawe, hayajui kama tuna tanzanite, hayajui kama tuna Ngorongoro, hayafahamu kama tuna uwanja wa ndege mkubwa Afrika Mashariki. Yani ni mambumbumbu Pro Max. Yani ni mixer by yes, yakisha shiba migebuka, yanakaa tu vijiweni, yanabishana na makahawa, yanakunywa, kwisha. Yanarudi nyumbani, yanaanza kusumbua wake zao, yanataka ugali na migebuka tena. Mimi ndo maana kuna siku nimesema hapa Anko Sama, mimi natafuta hela, lazima nikafungue kanisa Kigoma. Lazima nikafungue kanisa Kigoma. Yaani pale mimi mpaka nipige hela pale. Yaani pale deal done. Yaani yule ulioandika hapa Anko Sama deal done. Naenda kuipigia kazi Dodoma. Na nafungua sehemu mbili kanisa. Naenda Dodoma pembezoni ya mji nafungua kanisa kwa Wagogo.
Matani yangu yale na yenyewe yamelala. Naenda kule Kigoma nafungua kanisa. Yale majinga nayo yamelala yale. Mtapiga hela. Mtapiga hela. Subirieni. Mtakuja kusikia mtume.
Ni kweli, ni kweli, na ndio mikoa ambayo ya kutoka nje siku ya mwezi 29 Kigoma na Tanga huko wapi?
Mtume
Yaani hao wametuangusha sana, na wenyewe ni mabumunda tu, wametuangusha sana hiyo mikoa.
mpare mpaka niokote hela za kutosha, hela za migebuka Kigoma. Yaani pale Kigoma nikienda pale napiga pale kanisa. Halafu natafuta wauni wauni hata 10. Nawaambia tupite kila nyumba ambayo unaona amejengea kwa msauzi mwenye geti fensi kali, geti kali, tunachimbia pale vichwa vya kuku, miguu ya mbuzi, tunachimbia pale halafu tunatembea tunaacha iozeoze. Kila nyumba unayoona huyu ana uwezo wa kumiliki milioni 5, milioni 10, 20, fukia fukia hapo vichwa vya mbuzi. Ndio wanavyofanywa akina Zumaridi na akina Mwamposa. Ndio walivyokuwa wanafanya. Tunafukia fukia pale kwenye biashara zao, tunafukia fukia pale vitu vya ajabu ajabu tu pale, tunafukia fukia mailizi ya ilizi pale, mawe mawe. Halafu nakaa mwezi mzima nasubiri vimeoza, naanza kupita nyumba baada ya nyumba. Fukua hapa, Bwana amenieleza, fukua hapa, kuna kitu umewekewa hapa, ndio maana watoto wako wanaugua ugua kila siku, ndio maana biashara zako haziendi, ndio maana umefukuzwa kazi. Yaani napeleleza, najua hili jitu limefukuzwa kazi. Wakifukua tu nakutana na miguu ya kuku, wakifukua tu nakutana vichwa vya mbuzi. Yaani najikusanyia nyomi, yaani najikusanyia nyomi. Yaani nikipiga hiyo patrol nikapiga mji mzima ule Kigoma mjini yote, kanisa langu miezi mitatu litakuwa namba 1 kwa ukubwa pale Kigoma. Nitakusanya hela za migebuka. Kwa sababu watu watakuja wataniamini. Kweli mtumishi, ndio maana biashara ziendi, ndio maana nafungua maduka yanakufa, nafungua maduka yanakufa, kumbe wananiroga. Sasa huyu nani jamani amekuja kufukia kichwa cha mbuzi hapa? Nani? Namwambia huyu amekuzika, amekuzika mzima mzima, mambo yako yaharibike kabisa. Toa fungu la 10, toa jimalize, toa sadaka kujimaliza, jiteketeze kabisa, usijibakize, toa usijibakize. Mimi nina milioni 10 mtumishi, mimi nitata kama na milioni 10. Kweli kabisa, kweli kweli, msicheke. Kama una milioni 10, toa milioni 1. Kama una milioni 20, toa milioni 2. Yaani nitayatandika hela za migebuka. Nitapiga hela kule Kigoma za mawese. Nitapiga hela za mawese. Mimi nawaambia nikishamalizana na vizuri pale, nimeteka vizuri, naanza kuandaa kina mama wajinga wajinga wenye njanja. Unajua hii nchi ndio watu wana njanja, ndio maana serikali ya CCM inawatumia. Naanza kudiri na akina mama wenye njanja wale wanaanguka mapepo feki kanisani pale, na timba pale kwa babake, nimepiga suti. Nikifika pale na kafimbo kangu nikikanyosha hivi, wanaanguka mapepo akina mama 10 tu wote chini. Bwa! Nikifika pale tu nikumgusa utosini, tulia mama, kwanza leo umepona. Asante mtumishi, nilikuwaga silali, nilikuwa baba silali. Maha yanazidi kuamini, yani waha ndo anazidi kupiga vigeregere na kuniamini. Kwani yale majinga yanapigaje hela ya kina Mwamposa ya? Yalianza hivyo hivyo. Tusijipe moyo hapa, mtu anapanda anaanza kusema leteni strategic, leteni mikakati, tuende tufanye, mwende mfanye, mko 200. Toa nondo, toa mawe, toa uozo. Yule Habili mnayemuona, yule Habili alikuza hizi akaunti zetu kwa sababu alikuwa anakuja na vitu vizito vya kutia hasira wananchi. Habili alikuwa anakuja na mawe. Kila kukicha wananchi tunakaa tayari tusikilize leo Habili anajiwe gani analokuja nalo. Akija na mchamvua Kikwete kwa babake, anamchamvua toka 2005 huko. Toka hata hajawa rais huko sijui 90 na ngapi. Anamchamvua mpaka alivyo staafu. Yaani kiujumla anamvua nguo kuanzia hajawa rais, kuanzia yuko jeshini mpaka kuanzia yuko waziri mpaka yuko rais, anachamvua uozo wote wa Kikwete. Wananchi wakawa wana enjoy kusikiliza hivyo vitu, wanapata hasira. Akija na mchambua Magufuli hakumchambua.
Mtanzania,
Yes.
Mtanzania, samahani sana, samahani sana. Unajua nilisahau kitu kimoja, alafu naona kama nitakisahau. Nilitaka niongee kabla Sama hajaongea saa ile. Kuna watu yani leo umeongea kitu cha maana sana. Kuna watu wanapandisha live, wanakejeli wapiga nondo, eti oh, mnapiga nondo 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 za nini? Nondo mmeshapiga mara ngapi? Nimemsikia mpaka mtu mmoja simtaji na muhifadhi. Kwa mfano kama huyo Sama ana domo anaongea. Anyway, baadaye akajikosoa mwenyewe akasema, lakini baadaye nondo zinahesabika, zinahitajika kwa sababu zina umuhimu. Ngoja niwaambie ndugu wa Tanzania, nondo hatutaacha kuongea kwa sababu hizi nondo zinawatia watu hasira na zinawafungua watu macho. Kuna watu wengine hawajui baadhi ya vitu kwenye maisha, hawajui. Kwa hiyo mtu asiwadanganye akawaambia kwamba kupiga nondo ni ujinga, eti tumeshapiga nondo za vya kutosha, sasa hivi tuanze tu kupanga mipango. Mipango gani? Inatakiwa nchi kama inatoka tutoke wote. Kwa hiyo hivi tunavyoendelea kupiga nondo ni jambo la muhimu sana, watu wasiache kuongea, kwa sababu matukio ya kishenzi yanaendelea Tanzania na bado ya nyuma mengine hata hayajatajwa. Yani ni vitu vya kusikitisha. Kwa hiyo mtu asipande kwenye live yoyote akasema eti kwamba oh, mnapiga nondo, mnapiga kelele, sijui mnawaita watu wana madomo makubwa, wanaongea sana, sijui, yani hivyo vitu ni vya kijinga. Mimi leo nimepanda na nasema hivi, yani nondo ni muhimu. Yani na sasa hivi nakwambia hivi, tukipata chance ni back to back, hatuwezi kuacha, sababu tukikaa kimya inakuwa kama tumesaliti.
Dada Juno, Dada Juno, jana mimi jana hapa nilipanda nikamwambia One Love, nyie mahosti wa Kongo, nyinyi ndo mnawapa ruhusa hawa watu kufungua live na kuendelea kutukana watu. Ukiamka mapema One Love saa 12 ukafungua live, wanaharakati ambao ni original, ambao ni sisi original, ambao sio fake, ambao hatuwezi kuwasema watu. Tukipanda hapa siku mbili tu hizo live za pembezoni zitafutika na hata zitasikika tena. Angalia leo, angalia leo One Love, pita huko angalia live zao, pita angalia live zao.
Tanzania, Tanzania, amna Tanzania wana
Sorry, sorry, sorry Arusha. Pita angalia live zao, hawafiki hata 30 hao wanaotukana watu kila siku. Wanajidai ni wenzetu lakini wanatukana watu. Hawafiki hata 30. Kwa sababu gani? One Love saa moja alikuwa online mpaka sasa yuko online.
Yeah, leo mapema sana.
Yes, inatakiwa ziwe zinakesha au zinafunguliwa asubuhi, ili wale wakianza kufungua wanaanza kutukana watu. Sisi tuna kijiji watu hapo tunaongea vitu vya maana, mawe juu ya mawe, kuna burudani ndani yake. Mi naweza nikatoa nondo, mi nondo zangu unasikia uchungu na unacheka, yaani unafurahi na unasikia uchungu na unasikitika. Nondo za Uncle Sama ndo hivyo hivyo, unaenjoy, unakuwa na raha za kuendelea kumsikiliza mtu, unapata hasira na unaburudika kidogo. Ambaye hajaua hata kifaranga cha kuku, unawaacha wakina Mlilo waliotuulia ndugu zetu, macho yao yamejaa damu za ndugu zetu. Unawaacha wakina nani Charamilo wanatembea hapo wamejaa UTI na sijui maukimwi. Unawaacha hao, unaacha kusema hao, unakuja kumzungumza mtu ambaye hajaua hata sisimizi, mtu ambaye yawezekana hata hajawahi kumuua mwizi. Yawezekana wewe ulishawahi kuua mwizi mtaani kwako. Tuache unafiki, tuache upimbi, na sisi tuamke. Nikuachie dada Juno uendelee hapo, alafu napiga naendelea. Mimi niko na yani, hey, naendelea dada Juno.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie watu, najua wapo hapa, kuna wengine wana akaunti za, kuna watu waga wanaingia kwenye na akaunti nyingine wanasikia, mkome, yani mkome na mkome, mkome. Mimi kuna siku niliingia live moja sihitaji ya nani, alafu sikuingia live, nilikaa juu kwa juu kwenye kioo. Nilishangaa, alitajwa C6, alitajwa Mtanzania, alitajwa Sama, alitajwa Walavu, akatajwa Luta Continua. Wanaendesha live za kipumbavu, kazi kuongea ujinga, kazi kupiga nondo. Tumeshapiga nondo mara sana, sasa hivi ni muda wa vitendo. Vitendo vipi ndugu yangu, ambacho hatujakijaribu, ambacho hatujakifanya? Alafu watu wanaongea maneno kama haya, si ajabu hata nje hawajawahi kutoka. Watu tuliacha vitu vyetu tukaweka nukta, tukafunga safari, tukaja tukajitahidi tulichojitahidi. Kwa hiyo watu wasidanganye. Kama nyinyi mnapanga, mimi nilishasema hatukatai, pigeni show. Si mnaona polisi huko nyumba Arusha imepigwa moto. Pigeni show zenu, lakini nondo zinasaidia. Yaani hizi nondo ndio zinawatia wananchi hasira kwamba aha, kumbe si mazwazwa. Kigoma wameshatajwa hapa. Kama kuna watu wa Kigoma hapa wachache waliobahatika kusikia, wanasikia, wanajikosoa kwamba kumbe sisi ni wajinga, ni maprimitive kiasi hichi. Hivi vitu vinasaidia, tena vinasaidia sana. Yaani hawa watu wanaosema huo mjinga, oh, tupange mipango. Pangeni mipango sawa, lakini kuongea hatutaacha kuongea.
Mnataja sijui oh, kuna wa nini, kuna nini, alisema kuna nini nondo zimeshapigwa sana na watu wa Chadema, zimeshapigwa na watu wa Chadema. Lazima tuongee. Haya maongezi yetu haya ndio yanafanyaga vitendo. Haya maongezi yetu haya ndio yanawafungua watu. Kuna watu vitu hawajui. Sisi hivi vidogo tunavyojua tuna share na wao pia. Kama kuna mtu anajua jambo anakutumia DM, dada bwana, kuna kitu hichi na hichi kilitokea hichi, hebu kiongee hichi kitu. Lakini watu wanakaa wanataka kujifanya kwamba wana mipango, wana mipango. Mipango gani? Mimi nilishasema siku zote hapa, ikitokea kuna mfadhili anataka kutupa show, atupe show, mimi mwenyewe nitaingia chaka, nitapozi maisha yangu, nitaingia chaka. Lakini kama hakuna hiyo mipango, tunafanya vipi? Hatuwezi kuacha kuongea. Haya maongezi hata hao viongozi hawa watu 200, sidhani kama hapa hamna watu wa CCM. Kuna katibu kata hata mmoja yuko hapa, kuna hata chawa mmoja wa CCM nafsi yake na msuta na sasa, lakini kweli hawa watu tunaongea vitu vya kweli. Hivi niambieni, mpaka leo Tanzania watoto vijijini wa kike hawana pedi, wanavaa vitambaa 2026. Alafu kuna wabunge ambao wangeweza kujiorganize hata wanawake 10, sio 10, hata mbunge mmoja alikuwa na uwezo ya kusupply pedi za watoto hizi, hata za bei rahisi. Wapeni basi hata zile zenye manyoya manyoya zile always za zamani zile ambazo makubwa marefu, wapeni basi.
Dada Juno, dada Juno, dada Juno, dada Juno, issue inakuja hivi.
Watoto wanavaa vinyasa. Hey,
Tuko, hebu chukua mfano mdogo sana, mfano mdogo sana hapa, si tuko 220, tuko watu 220 tulioko nje ya nchi, tutoe watu 30, wanabaki watu 170 au 80 ya 180, 180, gawia mikoa yote ya Tanzania, gawia wilaya, sijui unanielewa.
hey.
Sasa mnapopanga mikakati hapa, mko watu 200, mtafanya nini? Kama hutaitiwa mwizi mtaani, unataka kufanya taharuki huko mwenyewe, unaitwa mwizi, utaitiwa mwizi, utauliwa. Tunachotaka nondo ziwafikie wa Tanzania hata milioni 30 au milioni 40, wawe na hasira na hiki kinachoendelea katika taifa, waamue sasa. Sawa, tuna hasira, nini cha kufanya sasa? Watoke barabarani. Mnakuja hapa mnatuambia sijui ile tuweke strategic, sijui tuweke mikakati. Mikakati mko watu 200, yaani mko watu 200, taifa lina watu milioni 70. Fanyeni vitu vya kuwafikia watu milioni 70. Mange Kimambi anafanya mambo ya kuwaumiza Watanzania wote ili wao waamue. Sisi tunakuja hapa unamkatisha sana sama tamaa, yaani wale wako kwa ajili ya kututoeni sisi ambao tulikuwa tunagongelea misumari kwenye barabara, tuzile tukatae, mtukatae, mtukimbize, ili hii ishu ishie hapa. TikTok irudi kwenye wakina Nabii Tito, irudi kwamba gusa gusa kioo chako nikuoneshe hapa, nikuoneshe paja langu halina michirizi. Gusa gusa kioo nikuoneshe mimi sina tumbo kubwa. Gusa gusa kioo nibinuke hivi uone navyoikatikia. Upumbavu mtupu, ujinga mtupu, ndo wanachotaka watutoe kwenye reli, wawatoe watu wanaogongelea misumari, wakina Juno, wakina Sama hapo, wakina Scorpion, wakina Tanzania. Tumerudi oya tumerudi One Love, acha live ikeshe, tunarudi upya, tutaelewana.